100%.
Na muungano wa wafanyakazi wa kilimo yani KPAWU umewataka wabunge kupitisha mswada wa kudhibiti ununuzi wa mashine za kuchuna majani chai. Muungano huo umesema ununuzi wa mashine hizo utawapotezea kazi maelfu ya wafanyakazi wa kuchuna majani chai.
Tutaendelea na ari yetu ya kutetea haki za wafanyikazi kama ilivyo ada yetu.
Tunataka kuuliza wale wabunge wetu walio katika bunge ya kitaifa wahakikishe ya kwamba wanaleta mswada wa kuzuia mashine ambazo zinamalizia wafanyakazi wetu makazi. Tunataka wahakikishe ya kwamba kwa sababu tauni ya Kericho huenda ikafungwa, hakuna biashara, watu wameumia. Mambo. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, tunataka tusaidie, atuokoe ili wafanyakazi waendelee kuchapa kazi. Kwa hivyo mashamba ya chai, kilimo ndio kinatoa uzuru wa kujenga nchi yetu ya Kenya, ndio inaleta foreign exchange, kwa sababu bila wafanyakazi hawa Kenya itabaki nyuma. Kwa hivyo ni onyo tunatoa, hata huko Kipkebe wameleta machine, wameleta tractor inachuna usiku na mchana, na kwa hivyo watukome, wametuzoea.
Tuko na vita mbele, na mimi na timu yangu ambayo tumechaguliwa, nataka niwashukuru wafanyikazi kwa kukuja hivyo na kufanya kazi ambayo ilitakikana. Jambo ambalo tutawasaidia ni kwamba tutahakikisha mambo ya redundancy ambayo imezungumziwa na mkubwa, tunafuatilia tuone inafika wapi.
Naam, na mtazamaji, kwa sasa ningependa nikurudishe kule katika taarifa ya ANC ambapo viongozi wanazungumza kuhusiana na uchaguzi wa mwaka 2020.